Demokrasia kuelekea chaguzi zijazo. Bado kuna nini? Kuna kiza. Tuna wajibu wa kuhakikisha mchakato wa katiba mpya unaanza na serikali inaondoa utata juu ya uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi tunavyozungumza, juzi serikali hii inashangaza sana. Rais Samia wakati anamwapisha naibu waziri wa sheria na katiba akamwambia, wewe unajua Watanzania wanataka katiba mpya, kwa hiyo kashughulikieni mambo ya katiba. Sasa sisi tukadhani wamejifunza, kwa sababu kwenye bajeti iliyopita Wizara ya Sheria na Katiba ilitaka watumie bilioni 9 wakaelimisha Watanzania swala la katiba. Kwenye bajeti ya juzi pia tulidhani sasa itakuja bajeti ikionyesha mchakato wa katiba utakuwaje. Sasa hivi bado wamerudia kwamba wanataka kwenda kutoa elimu kwa Watanzania juu ya swala la nini? La katiba. Yaani fedha zinazopigwa, yaani Watanzania kila wakidai katiba, CCM inafikiria fursa ya kwenda kuiba fedha za Watanzania kwa kisingizio cha katiba. Kwa sababu hakuna jambo limeundiwa tume nyingi katika nchi hii ambazo zimekula fedha nyingi za Watanzania kama swala la nini? La katiba. Tunapata tu uhuru, tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Tumekuwa na tume ya Nyalali, imezunguka, imefanya ikaja na mapendekezo tuwe na katiba mpya. Tumekuwa na tume nyingi, tume ya Shelukindo, tume ya nani, kubwa kuliko yote tukawa na tume ya Jaji Warioba, na yenyewe imepiga zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya nini? Katiba. Watu wakazunguka huko na Watanzania wakasema wanataka katiba ya namna gani? Alipokuja Magufuli akaweka pembeni akasema yeye mambo ya katiba hajaahidi. Utafikiri swala la kwamba ni wishi ya wao, sio swala la wishi ya Watanzania. Watanzania walishasema tunataka katiba mpya. Watanzania walishasema tunataka katiba ya namna gani. Watanzania sio wajinga, wanajua aina ya katiba wanayotaka na walishasema. CCM badala ya kutekeleza kile walichoambiwa na Watanzania, wanatafuta ulaghai mpya, waendelee kuiba fedha za Watanzania kwa mlango wa nini? Wa katiba.